Mtu mmoja amewaua takriban watu 50 na kuwajeruhi wengine zaidi ya 200 kwa risasi katika tamasha la muziki la Las Vegas, Marekani. Hata hivyo, mshambuliaji aliuawa kwa kupigwa risasi na polisi. Polisi inasema mshukiwa ni mkazi wa mji huo ambaye alifanya shambulizi hilo peke yake, lakini bado wanamtafuta mwanamke wa Kiasia aliyeaminika alikuwa pamoja na mshukiwa. Utawala wa jimbo la Catalonia nchini Uhispania utafanya mkutano wa faragha wa baraza lake la mawaziri leo hii kujadili hatua zijazo katika mpango wa kutangaza uhuru wa jimbo hilo kufuatia kura ya maoni iliyokumbwa na ghasia hapo jana, ambapo maafisa walisema asilimia 90 walipiga kura kuunga mkono kujitenga. Uhispania imeitaja kura hiyo ya maoni kuwa ni kinyume na sheria. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ameutaka Umoja wa Ulaya kutohofia umoja wao na kuhimiza mataifa wanachama kufungua mipaka kwa ajili ya wakimbizi. Kiongozi huyo amesema hayo wakati alipotembelea kambi moja ya wakimbizi kaskazini mwa Italia. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari ameitisha mazungumzo baada ya vikosi vya serikali kupambana na wanaharakati wa vuguvugu linalotaka uhuru wa Biafra. Rais Buhari amesema hataruhusu vuguvugu hilo kuigawa nchi, huku serikali ya nchi yake ikiwa imelitangaza kundi la wazawa wa Biafra kuwa la kigaidi. Watu wa jinsia moja, mashoga na wasagaji walifunga ndoa Jumapili nchini Ujerumani kwa mara ya kwanza baada ya bunge la shirikisho kuhalalisha ndoa zao mwezi Juni mwaka huu na kuwaruhusu wanandoa hao kuwasili watoto. Utafiti wa maoni unaonyesha kuwa asilimia 75 wa Wajerumani wanaunga mkono kuhalalishwa kwa ndoa za jinsia moja.